Nikwambie na kuheshimu sana kama hujaijua.
Adanje, kitu yenye umefanya si poa. You have to return the money to the owners.
So unaona venye niliona wewe umenipost, unaelewa?
Uh-huh.
Na unajua bibi yangu wakati tulipata naye tuna bibi yangu aliniambianga mnajuana. Nikamwambianga kama unajua na boy child mtu nimemheshimu. Mimi nimekufollow before hata niingie content creation.
But why are you doing that thing to the innocent people?
No, it's not people. Wewe unajua boy child wewe umekaa social media unajua. Unajua mtu mmoja akileta complaint, kuna watu wata create stories. Mimi sio mtu naweza iba simu.
Adanje, story zako zimekuwa mara ngapi mpaka watu wengine wamenitext na evidence. Adanje, unajua niko na evidence zako mingi sana tangu nipost hiyo kitu.
Sawa, kitu tutafanya boy child.
Ongea.
Unaelewa? Mimi kwa heshima yako, unaelewa? Huyo msichana nimemtext WhatsApp, nimemwambia nitamtumia pesa yake date 2.
Pesa yake irudi, irudi.
Nitamtumia 9500 yake. Nimemtext WhatsApp.
Nataka irudi. Pesa ya huyo dem lazima irudi.
Ya, nitamrudishia. Hiyo juu yako nitamrudishia. Date 2 nitakuwa nimemwekea pesa yake. Hiyo tu kwa heshima yako.
Isipokuwa day 2, pesa irudi.
Ni kwa heshima pia yenye mimi nakupatia na nakuheshimu sana. Hata before hata najua hatujai kutana sana, but juu yako ndacho namrudishia pesa, nitamrudishia.
Okay. Pesa yake irudi or else itakuwa mbaya mbele.
Ni sawa?
Tafadhali.
No, haina shida. Maki, unaona
Na wengine wenye wamekoniwa watafanyia waje?
No, boy child, wewe unajua mambo ya social media, mtu atakuja na story yake tu.
Ladies and gentlemen, mambo imechemuka huko kwa Adanje TV. Sasa hivi Adanje TV ameweza kuanikwa na Boychild. Boychild, ladies and gentlemen, ameanika Adanje TV kwa sababu ya kuibia watu. Ameibia wasichana wengi sana pamoja na vijana akiwadanganyanga. Ladies and gentlemen, amepewa kazi na mahoteli na masupermarket atafute wafanyakazi. Sasa anaweka namba ya simu, munamutafuta, anawadanganya kwamba mshahara sijui ni 25,000, ingine sijui ni 30,000. Nyinyi munamutafuta, anawaitisha commission, ladies and gentlemen, na mkishamtumia anazima simu. Unaona?
Guys, kuna huyu jamaa na konkon watu alikuwa anaitwa Adanje TV. So nimeongoja change jina ndio nimpost. Amekuwa akikon watu, mwenye amekon ni mwanamke. Unajua mimi pia nikitaka kushika mwizi naongoja change jina. Sasa hii anaitwa Samwana 25. Account ndio hii. Unaona vile anadanganya watu. So amekon mwanamke and akawadanganya, akadanganya huyu mwanamke akamkula 9500. Imagine huyu ni mtu wa kwanza. Sasa watu wanamtrust juu ako na over 500,000 followers thinking that is a legit. Kumbe ni scammer. So nilikuwa naongoja tu achange jina ajiite Samwana. Eh? And ajiite jina ingine ndio ni post. Unajua mimi pia ni mkora. So jina yake ndio hii Samwana, alafu hii ni name, alafu username ni Samwana 25. Ameichange. Unajua uzuri ataichange after 25, akaiweka private. So please be careful. Najua there's lack of employment. Be careful. Be careful my people. Usiende mahali ufanyiwe kitu enye haukuwa na expect na watu juu wako na wafuasi wengi. That guy has been conning many people. Nasikia mali anaishi 44 Githurai. And please, please, please be careful. Be careful.
So ameibia watu wengi sana, na baada ya kuwaibia anawablock. Unaona? So Boychild amekuwa akiletewa malalamishi na marafiki zake, lakini hajawahi address hiyo issue. Amengoja hadi huyu Adanje akabadilisha akaunti yake jina, unaona, akaitoa kwa Adanje TV akaileta kwa Samwana 25, unaona. So baada tu ya kubadilisha vile, ndio sasa Boychild aka strike, unaona, akaamua kumwattack, unaona. So baada ya kumwattack, ladies and gentlemen, huyo kijana aliamua sasa aweze kuaddress hiyo story, lakini wapi, pesa za wenyewe hakupeana, na Boychild akaamua kumpigia simu akamwambia, sikiliza kijana, nataka upeane pesa za rafiki yangu, la sivyo nataka tukutane kotini. Are you ready for that? Na ninajua nikikupeleka kwa koti, wale watu wote Wenye na ambao umeibia na niko na evidence, wote tutakutana kwa koti. Adanje kusikia hivyo akasema hapana, nitamulipa, nipatie tu tarehe 2 next month nitamulipa. Unaona? So ladies and gentlemen, sasa hivi huyo Adanje sasa hivi amekuwa cornered. Unaona? Huyu Adanje guys, wacha nikwambie zile content zenye uwanga anachapa kwa hiyo nyumba yake wakiwa na huyo bibi yake, mama ya huyo mtoto wake, ladies and gentlemen, the real mother wa huyo mtoto mwenye na ambaye alikujanga na yeye online one day hapa hivi akatudanganya ya kwamba ati bibi yake amezaa mtoto na amemwachia mtoto wa mwezi moja na akaenda kuolewa na Mnigeria.
Hello, hello guys, I'm Andanje from Manager TV and leo niko hapa kukumbusha watu kwamba bado hapa ni restaurant. Hapa ni restaurant bado wanachukua.
Unaona, watu wakabelieve, watu wakamchangia, watu wakamfanyia nini. So sasa hivi baada ya hiyo wave kuisha, so Adanje siku hizi, wacha nikwambie, sio ule Adanje wa kitambo. Adanje wa sasa ni Adanje mwenye anang'ara. Unaona, Adanje anang'ara, Adanje anaishi nyumba mzuri. Adanje bibi yake, my friend, wacha nikwambie, ana dance ile wimbo ya Mwajuma akirusha mguu akianikia watu panti, ladies and gentlemen. Na pia vile vile Adanje ako pale anafurahishwa na vile bibi yake anafanya. Saa zingine anasimama anamkumbatia bibi yake, anamuingiza mkono kwa panti, anaanza kumusugua kinesh, ladies and gentlemen. Na hizo vitu zote wanafanya mbele ya mtoto wao, na mtoto wao ni msichana. Nauliza tunaelekea wapi? Nauliza tunaelekea wapi, ladies and gentlemen? Tunaelekea wapi? So guys, thank you so much kwa Boy Child kuweza kuongelelea hii story, kwa sababu huyu jamaa guys, wacha nikuambie, ni jamaa ambaye anatapeli watu akiwa amekauka uso, my friend, akiwa hana huruma hata kidogo. Unaona?
Guys, kumbe huyu jamaa si mtu mmoja tu ndiye anaibia. Ameibia watu wengi. Sikia vile huyu anaongea. Mimi nimetumiwa ma messages mpaka M-Pesa message.
Ya, nimesikia ukiongelea huyu history ya Andanje, nikaona nichukueko hii namba yako nikuexplainie pia, kama unaweza nisaidia pia mia nirudishie pesa yangu inaweza kuwa vizuri. Nimekufuatilia nikasikiza vile umeexplain mpaka ukaongea na yeye, alafu anakuambia ati ukileta issue kwa mtandao watu watajitokelezea wakora. Uongo, Andanje ni mkora. Andanje alinidanganya mamangu alikuwa mgonjwa nini mambo na sijui kama nakumbuka, Andanje akiact ako na daktari, watu wanagwambia shamba yetu. Sasa Andanje akasema ako na daktari. Haya, akasema.
I hope mnaona. Nataka muone vile huyu jamaa anaibia watu na ni cheto. Nataka uone haraka haraka. Hope mmeona. Mmeona? So that's why I'm telling you huyu jamaa anaibia watu. Na huyu jamaa anaitwa Adanje. Tulimuona na tulimuona tukamwambia bro, rudishia mtu pesa. Hata kuna conversation imeonyesha hapo. Huyu jamaa anathreatenia huyo mtu. So Adanje, itabidi because of the life of that lady unamthreaten, itabidi sisi ndio tukupeleke ndani. It's not good uibie mtu na tena unamthreaten maisha yake, na tuko hapa. It will not happen. Uzuri niko na namba yako, hata kama umechange namba, niko na namba yako. Hata huyu bibi yako mwenye anaitwa Fanchiola, sijui Faith, sijui what, Fancy Faith, sijui what, niko na namba yake. Adanje, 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 to be honest, whatever you are doing is not right. Unaibia mtu na bado unamthreaten. That's not right. That lady should ako na OB, na hiyo OB yake tuta make sure tumeifuatilia to make sure huyo dem amepata haki yake. Rudishia huyo mwanamke pesa yake tafadhali. Adanje, as youths or as Gen Z, we will not allow you to threaten a woman mwenye amekupea pesa yake, ukimdanganya kuna job, alafu saa hii ulisema unarudisha tarehe 3, akikwambia umrudishie pesa yake unamthreaten, na tutamfanyia nini? Tuko na conversation zako zote. Adanje, there is something called occupy. The moment tumesema we will occupy, tutakuja huku.
Trust us. When we say occupy kwa Adanje tutakuja huko. Please return mwenyewe, rudishia mwenyewe pesa or else ikiumana sasa tuta take action. Please, please, please rudishia huyo mwanamke pesa yake. Wacha kunyanyasa mtu juu sasa uko na power over those small people, unadhani utakuwa na power kwa kila mtu. Return the money to the owner. Please return the money to the owner.
Na huyu boy child guys, wacha nikuambie, wengi najua mko hapa na hamjui boy child ni nani. Wacha niwarudishe nyuma kidogo. Boy child ni TikToker mwenye na ambaye ameteseka sana. Huyu kijana alikuwa na mashida mingi sana wakati walipatananga na huyo bibi yake ambaye ni Mkamba, msichana mwenye anachukiwa na wasichana wa Kijaluo, kuona ya kwamba Mjaluo mwenzao ameoa Mkamba, unaona. Na unajua Wakamba inasemekana wanapenda Mjulusi, wanapenda Mjulusi. Ati ukioa Mkamba lazima utagongewa. Lakini boy child my friend akona huyu bibi yake kwa sababu ya mahali wametoana. Hizi mali zenye boy child ako nazo amezipata wakiwa na huyu bibi yake. Kama bibi yake angekuwa mubaya, huyu kijana angekuwa na chochote. Boy child saa hii ako na boutique kubwa sana ya kuuza viatu na kuuza manguo. Huyu boy child, ladies and gentlemen, alinunuanga Super Metro. Unaona, alinunuanga Super Metro kwa sababu tu ya hizi macontent zake na hizi kutaptap screen, ladies and gentlemen. Super Metro yenye imesukwa vizuri, ladies and gentlemen, imefungwa debe. Wale watu wenye mulienda kutembelea Mama Gift huko Embu, muliona jinsi ambavyo boy child aliweza kujitolea hiyo basi isiende kazi, akaamua kusacrifice hiyo basi, akaweka mafuta kutoka kwa mfuko, akabeba watu, kwa sababu hiyo gari yake inasemekana inabeba abiria 32. Unaona ni 32 sita. So ikabeba abiria kutoka Nairobi hadi Embu na kuwarudisha. Boy child, ladies and gentlemen, on top of that pia alikuwa ametenga 10,000 kando yenye ata gift Mama Gift, lakini kutokana na network vile ilikuwa, hizo pesa alijaribu kutuma zikakataa. Hizo ni vitu ambazo ziko kwa evidence, hizo ni vitu ambazo tumeona yeye mwenyewe ameonyesha evidence jinsi ambavyo alijaribu kutuma pesa mara 10 zikirejeshwa ama zikikuwa declined. Unaona? So huyu boy child, wacha nikwambie, ameoa bibi mwenye ambaye anamuelewa. Hata wakati huo walienda guys, munaweza ona huyo bibi yake akiwa mbele ya hiyo Super Metro, akiwa amekalia kiti ya dirisha akipuliza firimbi. Msichana mweupe, msichana wa Kikamba, ladies and gentlemen, msichana mwenye wametoana mbali, for better for worse, inaitwa for better for worse, in sickness, eh? And in health and sijui what and what. Wametoana mbali kabisa. Hata ingawaje juzi guys, wacha nikwambie, wametrend.
Happy birthday to you.
Boy child ilikuwa birthday ya huo bibi yake.
Hii nyumba leo inakaa hivi.
So boy child
Hizi ni nini unanifanyia shwari?
Na wewe umenifanyia nini?
akatime tu bibi, wakati sasa ametulia tu usiku, baridi imemshika, amevalia hood sababu ya baridi, akaenda kachota maji, ladies and gentlemen, ndoo mzima, akakuja
You have to pay.
Alafu simu yangu ndio wanaharibu.
akamwagia.
Enda ukuje tena uone.
Walijibishana sana hiyo siku, walijibishana na saa hiyo walikuwa live on TikTok.
Levis Marie, ukinimwagia maji yako part.
So kwa sababu ya hasira, kuna zile maneno zenye bibi yake aliweza kuzitamka,
Maji, that is a mess. Tutatoa kiti nje ikauke.
Unajua ni Warundi Meru, unajua hii kiti ikiharibika sijui itawekwa wapi ndio itoanishwe.
maneno ambazo ziliweza kukasirisha boy child.
Utaita daktari wa kitandani ndio itoanishwe.
Boy child akaona ni kana kwamba huyo mwanamke amemkosea heshima, anamdharau.
Tutaita watu waitengeneze wakuje watengeneze. Guys, happy birthday time. We have to enjoy, we have to celebrate.
Nao wale Wajaluo wenye ni TikTokers wenye wamekuwa wakitamani huyo msichana Mkamba aende wachukue hiyo place ya huyo Mkamba.
Your life is more important than even this chair. Eh? Kiti tunakata hii ikiharibika, kwani hizi vita zitaharibika?
Wakachukua hizo story, ladies and gentlemen, wakaenda wakaanza kuziongelelea mpaka zikaingia ama zikafikia mabloggers.
Imeanza kushrink. Mwagiwe maji vizuri.
Mabloggers wakaanza kuwachamba, sio kwa lugha za Kiswahili, sio kwa lugha za Kijaluo, ladies and gentlemen.
Happy birthday.
Yani Boy Child hiyo wiki alitrend kabisa, alitrend sana.
Nione umeleta mablanketi huku utaniambia ama unaoshanga ama unafanyanga nini?
Unaona?
Na nione umenimwagilia maji ingine ujue tutakosana na wewe vibaya sana.
Tutamop usiku, tutamop usiku. We will mop.
Kazi yangu ni ya kumob.
Happy birthday to you.
Saizi ni saa ngapi unanimwagilia maji?
Hey, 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 hey.
Saizi ni saa ngapi unaniharibia biashara yangu? Hizi ni nguo za watu unamwagilia maji.
Nguo gani? Kwani birthday yako nguo si tutanunua?
Tutanunua juu ni pesa tunatupa. Ni nini unanimwagilia maji si umelipisha?
Si ni birthday yako? Kwani mbona unakaa na ni birthday yako?
Birthday ya nani?
Naona una susu.
Umesikia nataka birthday.
Ona una susu.
Si ni wewe unanimwagia maji. Saizi ni saa ngapi?
Ona una susu. Si nyumba ni yetu.
Niambie sasa, nakuuliza saizi ni saa ngapi unanimwagia maji hata wewe?
Mbona unakaa?
Jaribu nimwagie ingine nijue nitagonga hii TV nipasuke na huko. Jaribu nimwagie.
Mbona wacha TV pasuke.
Sitaki ingine maji by the way, usione natoa meno na wewe sasa.
Wacha TV pasuke.
Unajua tutakosana na wewe by the way, unanibo.
Naona vile kana susu. Happy birthday.
Tuko una grow up sometimes. Ni nini unanimwagilia maji? Sote utoto.
Is your birthday.
Hata utoto ah.
Is your birthday. Is your birthday. Sasa mbona unakaa na ni birthday yako?
Acha nitumie maji. Wapi simu yangu?
Anakachi kwa nini? Guys, mtu anakachi na ni birthday yake, yeye amenimwagia nini?
Uko na ujinga, toka hapa. Usiniongeleshe. Birthday nini? Birthday nini? Hizi ndizo birthday surprise. Surprise, birthday surprise.
So ulisema ni siku surprise.
Hii ndio hii. Ndio hii birthday surprise ndio ulikuwa unani surprise nayo, si ndio?
Ya, mwanamke hafai kushautia mwanaume, respect your man.
Oh, mbona ulikuwa unanimwagilia maji?
I have to surprise you after this. Relax.
Surprise.
My feelings ni za. My feelings ni za na ni birthday. Wacha niongeze maji. My feelings ni za nini na ni birthday yako? My feelings pelekea Ruto bwana.
Niambie.
Bado maji, bado maji. Anakata hapa na amenimwagia maji. Kama mimi mwenyewe si mtu wa birthday, ukanimwagia maji unakaa. Unakaa why? My feelings pelekea Ruto. It's your birthday. You have to enjoy.
Mimi si mamako usije kunipigia kelele wewe.
Alitrend sana. So hata wakati niliwaona kwa Kaluma Boy wakiwa bado na bibi yake, niliona kweli hawa ni watu wanapendana, na watu wenye wanapendana, wacha nikuambie, ni kifo uanga kinawatenganisha. So wakati huyu Boy Child ameamua kuaddress hii issue ya Adanje TV, ladies and gentlemen, nimeweza kufurahia sana, nimeweza kufurahia sana. Tukikuwa na Wakenya kama hao 100 ama 1000, hii Kenya itakuwa nchi mzuri sana. Imagine mtu anaamka tu usiku moja, anaamua kwenda kutafuta wasichana, anawavalisha hata matambara, anajifanya ya kwamba ni machokora, wanaishi kwa kichaka, wanaishi kwa takataka, na wako na watoto wadogo, na ni kipindi unaekea watu, unaweka namba ya simu, watu wanatuma pesa, wanatuma pesa, na wanapokutumia zile pesa, badala hata mshare na huyo mwenye na ambaye walikuwa wanatumia, wewe unaingia na hizo pesa mitini, unawacha huyo msichana akiwa ana chochote, knowing very well ya kwamba majirani wa huyo msichana watamuanika, watampost wakisema ya kwamba munachezwa. Na wakati wa Kenya watachukua hiyo picha wakisema tulichezwa, huyu msichana ndio atapokea trolls. Wakati wewe umetoroka na pesa zake, wewe umeenda unafanya shopping kubwa kubwa ukiwa smart kwa ma big supermarkets na pesa za wizi, pesa za watu. Imagine unakuja na marestaurant na majina zingine ambazo hata hazijulikani, ati wamekuambia utafute ati wafanyakazi. Like seriously? Ai, ah. Hiyo, ladies and gentlemen, red flag. Na Wakenya huku nje, wacha nikuambie, wako desperate, wako desperate. Wanatakanga vitu za haraka, na hizi vitu za haraka ndio uwanga zinawaletea shida. So Wakenya, mimi nawaomba tushikane, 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 tushikane tuweze kumaliza hawa matapeli, kwa sababu matapeli ni wengi na wanakuja Kwa njia nyingi sana. Wanakuja kwa njia nyingi sana. Imagine Adanje TV anapiga content zingine siku hizi mpaka ukiangalia hivi mpaka unashangaa. Imagine Adanje amechukua bibi yake amemweka kwa nini? Kwa TikTok. Bibi ana dance ile wimbo ya Mwajuma. Unaona? Anarusha mguu, ana display panty, ladies and gentlemen, ikiwa imefura, akiwa hapo ana enjoy, na wakati ana feel amebambika, anaenda anakumbatia huyo bibi yake, anamuingiza mkono kwa panty, anaanza kumrabu kinesh, ladies and gentlemen, anaanza kumrabu kinesh. Hizi vitu zote Adanje anafanya mbele ya mtoto wake, na huyo mtoto wake ni msichana na analan. Lakini people, they can do anything for money. Hii karne yenye tuko sasa hivi, wacha nikuambie, na huu uchumi wa William Samoei Ruto, ladies and gentlemen, people, they can do anything for money. Watu ni wanyama huku nje. Shida ni mbaya. Kuna wakati Adanje hakuwa hata anaweza hata kusurvive, lakini let me tell you, once umemaster hii mtandao, you can do anything as long as you put a food on the table. And this is what is happening online. So nyinyi wenye na ambao mnanitazama, nyinyi na ambao mnaenda kwa watu hawa ma content creator fake fake hawa wakiwadanganyanga, when the deal is too good, think twice. Kama mtu amekuitia kazi na hiyo deal inakaa kuwa mzuri, akupeleke ufanye kazi. Lakini mtu anakupeleka kazi lakini hata hajakufikisha kwa hiyo kazi, anakuitisha pesa. Ukisikia tu mtu amekuambia tu ati unafaa kuleta registration fee, run for your life. Run, run baby run. Run for your life. Kwa sababu pale unaenda kutokwa. Unaenda kutokwa na unaenda kupigwa karakta moja hapo safi sana yenye na ambayo you will live to regret for the rest of your life. So thank you so much guys for listening. Sijui maoni yako ni gani kuu tokana na huyu mwanaume mwenye na ambaye sasa hivi anatapeli watu, na pia vile vile huyu boy child mwenye ameamua kujitolea kusaidia wanyonge wenye na ambao hawana sauti za kujiongelelea. So please, thank you so much guys for listening up to this far. Please like this video, subscribe, and let us meet on the next video. Until next time, God bless you. Bye bye. Jackson hapa.